Series yetu mpya inafungua na kutuonesha msichana mdogo ambaye anaanza kwa kutusimulia tukio fulani akisema kwamba ile siku ilikuwa ni siku ya kawaida. Mama yangu alirudi akiwa amelewa kama ilivyo kawaida yake na alikuwa akinifokea sana na kunipiga. Hii tabia ilikuwa imenichosha sana. Baba alikuja wakati mvua inanyesha, nikamfunika kwa mwamvuli kisha nikamsihi kwamba amstopishe mama kufanya tabia ile aliyokuwa akinifanyia kila wakati. Na baba akasema, mama yako kila akilewa anakupiga na kukuachia majeraha katika mwili, lakini mimi sina cha kumfanyia chochote kile. Kisha akawa amemkumbatia binti yake. Na baada ya hapo akaenda kumkumbatia mke wake aliyekuwa amelewa sana, kisha akamsukumiza katika ngazi. Bidada hakuamini kabisa kuona kwamba eti mama yake ameweza kuangushwa chini. Huyu mtoto akiwa anaogopa sana akamuuliza baba yake, ni kwa nini umeweza kumsukumiza mama? Baba akasema hapana, ameanguka yeye mwenyewe tu, alikuwa amelewa sana. Lakini baba akasema usihofu mwanangu, kwa sababu huyu alikuwa anakutesa, basi naenda kutafutia mama mpya ambaye utampenda zaidi. Kisha akamwambia binti yake kwamba anaposhuka ngazi ashuke taratibu asije akaanguka kama mama yake. Lakini bidada alipokuwa anashuka akagundua kuwa mama yake alikuwa yuko hai. Akamwambia binti yake kwamba niitie ambulance kwa sababu bado nina uhai. Lakini huwezi kuamini macho yako kwamba yule mtoto wa kike aliweza kugeuka na kumwacha mama yake pale pale. Lakini dakika 5 mbele yule mama akakata roho. Ni miaka mingi imepita, yule dada ashakuwa mtu mzima, anatembelea gari ya samani ndefu na ni mwigizaji maarufu sana katika nchi ya Korea na anakwenda kwa jina la bidada Jenny. Huyu ni maarufu sana katika nchi hii. Na tukilinganisha maisha aliyotokea bidada na haya anayoishi sasa yana utofauti mkubwa. Jambo hili linatulazimisha kurudi katika historia ili kuweza kuelewa bidada amewezaje kufika hapa. Lakini kabla ya kurudi katika historia, hebu rudi hapo chini kidogo, hakikisha kama kweli umegusa alama ya kusubscribe, kwa sababu kazi zilizonyoka kama hizi hamna sehemu nyingine utazikuta zaidi ya hapa. Historia haiturudishi nyuma sana, inaturudisha miaka 5 tu iliyoweza kupita hapo nyuma. Bidada anaonekana akiwa yuko darasani na ni mwanafunzi wa high school. Na siku ya leo ilikuwa ni birthday ya mwalimu wa darasa. Wanafunzi walikuwa wamemwandalia keki, ila kuna mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anamchukia sana huyu mwalimu, akamnasa kibao na kisha akammwagia ile keki usoni. Wazungu wanasema what the hell is this? Na mwanafunzi akamtupia mwalimu wake picha zake za aibu. Baada ya hapo mwalimu baada ya uchunguzi akafukuzwa kazi. Lakini wakati wanafunzi wote wanasikitika baada ya mwalimu huyu kufukuzwa kazi, bidada Jenny alionekana kuwa ni mwenye tabasamu na inaonekana kuwa yuko nyuma ya tukio hili. Na kwa sababu mwalimu alikuwa amefukuzwa kazi, bidada Jenny akaenda na kumkunja, kisha akamwambia kwamba happy birthday. Unakumbuka kwamba uliniambia mimi sina wazazi, sasa mimi nimekuonesha kwamba kitu gani wewe hauna. Wewe mwalimu hauna ajira na mimi sina wazazi. Kisha akawa amemwachia mwalimu aende zake kwa amani. Sasa hapa shuleni kuna mwanafunzi mmoja anafahamika kama Shia, ni mwanafunzi ambaye anaongoza karibia shule nzima, lakini siku ya leo alishangazwa na kuona kwamba eti katika ubao wa matokeo ni kwamba bidada Jenny ndio amekuwa mwanafunzi wa kwanza na yeye amekuwa wa pili. Bidada Shia moja kwa moja akaenda kwa mwalimu na kulalamika sana, lakini mwalimu akasema kuwa Jenny amewahi kumpiga sana pindi alipokuwa ameweka katika nafasi ya 12. Kuanzia hapo Jenny akaamuru awe anakaa nafasi ya kwanza. Hapa katika ofisi kuna kijana mmoja anafahamika kama Wang, aliweza kumwona bidada Shia akiwa analalamika sana, akamsihi na kumwambia kwamba ondoka kwa sababu Jenny ni hatari sana. Sijajua anamuogopea nini mtu huyu. Bidada Shia kwa kipindi hicho alijitahidi sana kutengeneza urafiki na bidada Jenny, lakini kwa bahati mbaya Jenny alikuwa akimkataa kila dakika. Ni siku nyingine tena katika shule walikuwa wanatangazwa wanafunzi bora. Bidada Jenny akatangazwa kama mwanafunzi namba 1, lakini pia Mwamba Wang akatangazwa kama mwanafunzi namba 2. Mwalimu akasema kwamba mlioweza kufanya vizuri katika mitihani ya ndani ya shule basi mnatakiwa mkatuwakilishe katika mitihani ya nje ya shule. Kwa hiyo atakao kwenda kutuwakilisha ni bidada Shia pamoja na Mwamba Wang. Jambo hili likamshangaza sana bidada Shia kwa sababu yeye hakuwa mwanafunzi wa kwanza wala wa pili. Alafu ni kwa nini amechaguliwa kwenda kuiwakilisha shule? Lakini hapo hapo Mwamba Wang akatangaza kwa kusema kuwa mimi nafasi yangu ya kwenda kuiwakilisha shule nimemwachia bidada Jen. Bidada Shia alipoyasikia hayo akawa anakataa kwa kusema kwamba hapana, usimwachie Jen kwa sababu anajua kabisa wazi kwamba Jen ni kilaza na hapaswi kabisa kwenda kuwakilisha shule. Wakati wa maandalizi ya mashindano, basi bidada Jen akaanza kumwambia Shia kwamba unatakiwa kujiandaa vizuri, hutakiwi kabisa kutuangusha katika mashindano haya. Wakati bidada Shia anarudi nyumbani, akaanza kumweleza mama yake kila kitu ambacho kinaweza kutokea pale shuleni. Sasa huyu mamake na bidada Shia anamjua vizuri sana Jen, akasema kwamba Jen wazazi wake walishafariki, huyo ni yatima mpaka dakika hii. Dada Shia aliposikia kwamba Jen ni yatima, basi alijikuta anatabasamu tu. Lakini wakati huo tunaonyeshwa Mwamba Wang akiwa anaenda kumtembelea bidada Jen katika nyakati za jioni hivi. Na kumbe bidada Jen na Wang wana mahusiano na huwa wanatembeleanaga sana, lakini wakiwa shule hawajulikani kabisa kwamba wana mahusiano, na hata matokeo yao kupangwa mmoja kuwa wa kwanza na mwingine kuwa wa pili ni kitu ambacho huwa wanakiandaaga kabisa. Sasa bidada siku ya kesho yake akaelekea shuleni, lakini kitu cha kushangaza ambacho Shia alikuwa amejikoroga ni baada ya kusambaza uvumi ya kwamba bidada Jenny ni yatima. Mwalimu mkuu alipopata taarifa ya kwamba bidada Jenny ni yatima, basi moja kwa moja akamwita na kumwambia kwamba hautoruhusiwa kushindana katika mashindano haya kwa sababu haya mashindano yanahusisha wazazi na watoto pia. Yule mwamba anayefahamika kama Wang alikuwa akimtazama bidada Jenny namna ambavyo amehuzunika sana kutolewa katika mashindano, lakini wakati huo huo bidada Shia akawa amekuja hapo na kusema kwamba nasikia umekufukuza eti kwa sababu wewe ni yatima. Bidada Jenny akamwambia Shia kuwa najua kwamba unampenda sana Wang na ndio maana siku ya jana ulikuwa umemtumia barua na hiyo barua aliniletea, akasema kwamba hawezi kabisa kukaa nayo, amesema nikurudishie. Na barua ile ilikuwa imerejeshwa kwa kuandikwa maandishi makubwa sana mekundu ambayo Aliandikwa kwamba hakuna anayeweza kukupenda wewe, sio mimi wala mtu mwingine. Bidada Shia kumbe ni kweli kabisa alikuwa akimpenda sana Mwamba Wang, lakini hii kitu ilianza kumtoa machozi. Aliporudi nyumbani akashangaa kuona kwamba shule imeingia katika skendo mbaya na haitoruhusiwa kushiriki mashindano yale. Dada Shia akampigia simu mama yake na kumwambia kwamba lazima Jeni anahusika katika jambo hili, lazima yeye ndo ameweza kusababisha shule yetu isiweze kushiriki mashindano hayo. Na mara ghafla huku katika maeneo ya mabafu akajitokeza bidada Jeni na kusema kwamba nasikia kwamba umenisambazia eti kwamba mimi ni mtoto yatima, si ndio? Lakini bidada Shia akasema ndio, nimeweza kusambazia na ni kweli wewe ni yatima au sio? Hivi unajua kwamba yatima wote mnaosoma hapa katika shule yetu ni kwamba wote mnatolewa na michango na baba yangu mzazi, alafu unanikuja kuniingilia leo katika mambo yangu na akili wewe Jeni wewe. Baadaye bidada Shia aliporudi darasani alikuja kugundua kwamba ile barua ilikuwa imerudishwa na mwandiko uliokuwa umeandika ile barua haukuwa mwandiko wa Mwamba Wang bali ulikuwa ni mwandiko wa bidada ambaye ni Jeni. Siku ya leo katika chumba cha siri anaonekana bidada Jeni akiwa na chati na mtu alikuwa akimuomba pesa. Kuna kijana mmoja pia alikuwa akielekea katika eneo fulani hivi la mgahawa, lakini huko upande wa pili karibu na maeneo ya shule tunaonyeshwa bidada Shia akiwa anamwagia bidada Jeni maji na kumwambia kuwa kaa mbali na njia zangu. Hasa yule jamaa alikuwa anaingia katika maeneo ya mgahawani baada ya kula na kushiba, akawa anamwambia huyu mhudumu wa mgahawa kwamba mtoto wangu wa kiume amenipigia simu, ana shida na pesa, nataka nimpatie. Lakini sisi katika kumbukumbu zetu tunakumbuka kwamba bidada Jeni ndio alikuwa anaweza kuomba pesa. Sasa sijajua je, alikuwa anaomba pesa kupitia simu ya mtu mwingine au imekuwaje? Kwamba Wang ana mtindo wa kuota ndoto ya msichana mmoja ambaye amekandamizwa katika maji, na huyu msichana anamtishaga sana na huwa anaifikiriaga sana ndoto hii. Lakini ile hajakaa vizuri, akashangaa kumuona kwamba bidada Jeni alikuwa anaingia darasani huku akiwa ameloa sana. Akafika hapo na kwenda kumvisha koti lake, kisha akawa anamtoa nje ya darasa. Kumbuka kwamba bidada Shia alimwagia maji. Na sasa wakati wanatembea katika maeneo haya jirani na madarasa, wakapishana na mwamba mmoja anafahamika kama Kim. Huyu ndio yule bidada Jeni alikuwa akimtumia message kwamba anamuomba pesa, na Kim hakufurahi kabisa baada ya kumuona huyu mwamba Wang akiwa ameambatana na bidada Jeni. Lakini bidada Jeni akamwambia mwamba Kim kwamba ondoka hapo, kafiche kila kitu ambacho umekwisha kukiiba. Sasa hapa tunakuja kuonyeshwa kwamba kumbe Kim anashirikiana sana na bidada Jeni, huwa wanaiba vitu na kwenda kuviuza. Na lakini pia wanafanyaga biashara ya kuwakopesha wanafunzi, yaani ukichelewesha pesa yao siku moja tu, ile pesa inazaa mara mbili ya pesa uliyokuwa umekopa. Na katika michongo yote ambayo huwa anaipiga, basi bidada anapokea pesa nyingi zaidi kuliko huyu mwamba Kim. Na katika simu ya Kim amemsave huyu bidada Jeni kama boss. Siku ya leo mwalimu alishtukia kwamba Kim ni kama alikuwa anafanya biashara hapa darasani, akafanikiwa kuweza kuikuta notebook ambayo inaonyesha biashara zao. Mwalimu wakati anamfukuzia mwamba Kim, basi moja kwa moja Kim alikuwa amesahau simu yake chini ya dawati. Bidada Shia akaenda kuchunguza ile simu na kugundua kwamba mwamba Kim alikuwa amesave namba fulani kama boss. Stori zikatapakaa sana pale shuleni kwamba Kim ni mwizi na amekuwa akikopesha wanafunzi wengi sana na huwa anakusanya faida kubwa sana. Dakika za jioni sana bidada Jeni alikuwa anamtembelea mwamba Kim kule nyumbani, lakini baada ya kufika tu akawa anamuuliza kwamba je, uliweza kunitaja? Mwamba akasema hapana, sijaweza kusubutu kufungua kinywa changu kutaja jina lako. Basi bidada ana kila mbinu ya umalaya na kuweza kumtengeneza mtu wake kama anavyomtaka. Moja kwa moja akawa ameweza kumkumbatia mwamba kimahaba sana, na kwa sababu jamaa ameweza kumia akasema bidada unaniumiza. Bidada Jeni akamuuliza mwamba Kim kwamba je, ni kwamba mpaka dakika hii bado babako anakupiga? Mwamba akasema ndio ananipiga, lakini ndafanyaje tena, siwezi nikamrudishia, ni mzazi yule. Lakini bidada Jeni akashangaa na kusema kwamba usiwe dhaifu kiasi hicho, mzazi akikupiga unamrudishia, sipendi watu wadhaifu kama wewe hivyo ulivyo. Lakini wakati wawili hawa wanaendelea kuongea, bidada Shia alikuwa akiwatazama tu akizani kwamba amejificha, lakini mtu aliyekuwa amejificha zaidi alikuwa ni mwamba Wang aliyekuwa juu kabisa ya ghorofa. Kesho yake tena shuleni, bidada Shia akaendelea ukorofi wake kwa bidada Jeni, na wakati mwingi huwa anamuoneaga sana. Siku ya leo akawa amemwagia juisi katika eneo lake la chakula. Bidada Jeni akatabasamu tu na kuondoka zake. Na wakati bidada Jeni anaondoka katika lile eneo kwa hasira, bidada Shia akawa amemfuata akiwa na simu ya mwamba Kim, kisha akaipigia ile namba iliyoandikwa boss, akasema kwamba oh, kumbe wewe ndio bosi ambaye unaendesha biashara zote za wizi hapa shuleni. Bidada Shia akawa anacheka sana kusema kwamba mtoto yatima maskini wewe, unatia mpaka huruma, kumbe unaibia watu ndio unaishi. Wakati huo bidada Shia anaendelea kuyaporomosha tu kwa bidada Jeni, akawa ameshuhudia kumwona mwamba Wang kando kidogo, lakini bidada Jeni akawa ameondoka katika lile eneo. Bidada Shia hakutaka kabisa moto huu uweze kupoa, akawa anamfuata bidada Jeni, lakini mwamba Wang akaita kwa mara ya kwanza Shia. Bidada Shia hakuamini kwamba Wang ameweza kumuita. Kumbuka kwamba bidada Shia anampendaga sana huyu jamaa Wang. Na wakiwa juu kabisa huku ya ghorofa, mwamba Wang akaanza kumwambia bidada kwamba niliweza kupata barua yako, nilikuwa nataka namna ya kuweza kukujibu, lakini ghafla tu bidada Jeni akanichomolea ile barua yangu. Na mwamba Wang akasema kwamba kwa sababu nilinyang'anywa barua yangu mara ya kwanza, sasa nakurudishia jibu kama vile ambavyo ulikuwa umeniambia. Ukweli ni kwamba hata mimi nakupenda pia. Bidada akauliza nini? Akasema nakupenda pia kama unavyonipenda. Bidada Shia akauliza kwamba ina maana mimi na wewe kuanzia sasa hivi ni wapenzi? Mwamba Wang akajibu kwamba ndiyo, mimi na wewe ni wapenzi, lakini mimi sipendi wanawake ambao wanawasumbua wenzao. Na mwamba akaamua kufunguka wazi kabisa akisema kwamba kama unanipenda basi naomba kamwe katika maisha yako usije ukamsumbua bidada Jeni. Basi bidada Shia akaahidi kwamba hatomsumbua hata siku moja. Kwa kuongezea kabisa ili kunogesha mahaba yao, mwamba Wang akamwahidi bidada kwamba mwisho wa wiki hii atampeleka kwenda kutazama movie. Bidada alifurahi kweli kweli. Huku upande wa pili mwamba Kim amefanikiwa kununua simu mpya, akampigia bidada Jeni kisha akamwambia Kwamba nasikitika kuona kwamba bidada Shia anajua kila kitu, lakini bidada Jeni akasema kwamba Shia ni mtoto mdogo sana, tutakwenda kuichukua ile sehemu kirahisi kabisa na tutaandaa mpango wa kuweza kumfanyia kitu kibaya sana. Sasa bwana, siku ya kesho yake darasani wanafunzi wako kuchanga michango kwa sababu kuna mwalimu ambaye anakwenda kuolewa siku za hivi karibuni na wanahitaji kumchangia chochote kitu. Ila kitu cha kuchekesha ni kwamba bidada Shia alikuwa anajilemba wakati wote tu pale darasani mpaka wenzake wakabaki wanamshangaa kuna nini? Ebana, nikuhakikishie tu kwamba hii ni miongoni mwa simulizi kali sana hujapata kuziona. Nikumbushe tu kwamba kugusa alama ya kulike kila unavyoweza, kumbuka kwamba inafika mpaka fainali siku ya leo leo. Lakini pia kwa wale wote waliokuwa wakifuatilia ile series yetu ambayo inahusu maisha ya mwanafunzi wa kike ambaye alienda kusoma shule ambayo wanaume tupo, basi nakumbusha tu kwamba unaweza kuipata inbox bure kabisa. Unifuate kupitia namba zangu za simu. Asanteni sana kwa mapenzi yenu guys, we love you as PVP Media Max.
Tangazo: PVP Media Max kupitia kitengo chake cha IT tunatoa huduma zifuatazo: tunarekodi na kurusha live ibada, sherehe, mikutano na semina kwa kutumia vifaa vya kisasa na vyenye ubora wa kimataifa. Ukifanya kazi nasi utajionea utofauti mkubwa. Pia tunafungua akaunti za YouTube za kulipwa ndani ya muda wa siku 15. Tunafungua akaunti za makanisa, vikundi vya sanaa, watu binafsi na taasisi zote. Chaneli zote zinakuwa na vigezo na kusajiliwa kwa majina ya muhusika, BRELA pamoja na TRA. Pia tunatoa msaada kwa wanaohitaji kusajili chaneli zao katika mifumo rasmi ya TCRA. Na pia tunatoa mafunzo ya uendeshaji wa YouTube na usimamizi kwa siku 30 tu. Ada ya kujiunga na grupu la mafunzo ni shilingi 50,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia email pvpmediacompany@gmail.com au kwa WhatsApp namba 0622113984. PVP Media tunasema YouTube ni ajira na bosi ni wewe mwenyewe.